Unakuta mtu anakuja mahali hapa anajua anakuja kuombewa, eh? Lakini unaona huyo mtu ambaye anataka kuombewa, ukimpata amekuja hapa kwenye maombi ya Morning Glory, amesimama anangojea masaa ya maombi. Na unaona ule mtu ambaye anafaa kukuombea baadaye, unaona ako kwenye anga ya war. Inamaanisha huyu mtu anapigana vita, ndio baadaye akikuwekelewa mkono upate kupokea, upate kupona. Hakuna mahali unaweza enda pasipo kupigana vita. Wewe muamini ambao uko mahali hapa, nataka ufunguke akili yako. Maana kuna waamini wengi sasa hawaombi. Maombi yenyu, hakuna maombi ya vita katika maombi yenyu. Ni ile maombi tu ya hapo, asante ba, oh Mungu, oh, ndio umelala mpaka kesho. Hata wengine huwa hamsemi amen, mnasemanga amen kesho yake. Hebu uliza jirani, jirani amen yako unasemanga saa ngapi? Ah? Muulize kama huwa anamaliza maombi yake. Anamaliza saa ngapi? Asubuhi. Amen yake ni asubuhi. Unaamka asubuhi nakumbuka, na kweli wakati niliomba nilisema amen kweli. Ndio unaamka unasema, Baba nilisahau jana kusema amen, nimesema amen. Wengi hapa hivi. Kwa hivyo mkianza kuomba hamwezi kumaliza. College anakuja sema karibu na wewe. Unasikia tu, unasikia kama ni kama mtu anagusa kichwa chako. Anakigusa kichwa hivi pap, unaanza kukumbuka madeni na sasa uko kwenye anga ya maombi. Sasa hapa sasa hapa college anagonga pap, unaanza kukumbuka we na sijalipa nyumba miezi 6. Ha, na uko kwenye anga ya maombi. Tayari roho yako inaanza kuwa du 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 du. Ah, unatoka kwenye anga ya maombi. Unaanza kusema sasa huyu Mungu nimekuwa nikimuomba anisaidie. Ah, unaachana hiyo maombi. Goliath hawezi acha Daudi aombe. Hawezi acha Daudi aombe. Wengi mungetamani kusimama, lakini the moment unataka kusimama hivi, hey, hey, the moment unataka kusimama ndio Goliath sasa anainuka. Anasema wewe Daudi, tabia gani umeanza kufanya? Tabia gani umeanza kufanya? Kutoka enzi ya mababu. Kwenyu hakuna mtu anaenda kanisa. Wewe ni nani unaanza kwenda kwa kanisa? Kuna wengi hapa hivi, wanapoangalia laini ya mababu hawakuwa wanaenda makanisa. Kanisa yao ilikuwa ni mlimani. Wanaenda kule mlimani kupiga sijui nini kule mlimani. Kule mlimani. Wanapeleka mbuzi wanachinja kule mlimani. Wanafanya maagano mlimani. Vitu kama yote mimi nilikuja nikaona. Bado wanakuta kuna watu fulani bado wako katika hizo mila. Hizo mila. Hizo mila. Unakuta watu wanaenda kanisani na bado wanafanya nini? Wanafuata hizo mila. Mila haiwezi okoa familia. Mila si ya kusaidia familia. Mila ni ya kufunga familia. Ni ya kufunga familia. Sasa unapookoka na kufuata Roho Mtakatifu, wewe tena si mfungwa wa nini? Wewe si mfungwa wa mila. Unatoka kwenye mila. Unaachia wazee na mababu mila zao. Wacha ile matisho umewekewa mahali pale. Ati usipofanya hii utakufa, usipofanya hii hautaona kuelewa. Chana hiyo matisho. Yesu alikuja kuondoa hizo matisho. Nenda kalipa gharama yote. Gharama yote. Kuna wengine umetishiwa ukaambiwa usipofanya hii wewe si wa hii familia. Hata wakisema wewe si wa familia ni sawa. Lakini usikose kwenda kanisa ati kwa sababu kule familia waendi kanisa. Ukiwa Goliath wa familia utaandamwa. Ukiwa Daudi wa familia utaandamwa. Sikiza vizuri sana. Utaandamwa na nani? Na Goliath atakuandama. Goliath atakuandama. Na atakuja na njia mingi. Unajua spirit haioperate bila mwili. Inaweza kuja kupitia mtu yote pale kwa familia. Inaweza kuja kupitia mzazi.
Pale. Sikia mzazi amekasirika pale, amefanya vitu ambayo wewe hufurahii. Unaanza kupiga vita mzazi. No. So mara mingi nimekuwa nikiwafundisha kuhusu vita, ili upigane vita ambazo ziko sawa. So wakati huu umekuwa wewe ndio Daudi wa familia mahali pale. Nisikize. Kuna watu wengi hapa hivi nyinyi Daudi ya familia, lakini hamjakuwa tayari kuinuka na kuomba na kutafuta Mungu. Bado uko kwenye masaa ya kwenda kanisani ya dini, watu wa dini. Bado uko masaa yako, Bado uko ni kwa ile ya watu wa dini. Ile unangoja masaa neno ndio uende mahali pale usikie neno. Neno la Mungu inaweza fanya kazi kwako kweli kama uombi. Nataka nikuulize swali. Uliza jirani yako. Uliza jirani yako, jirani, neno la Mungu kweli hata kama utakuja usikie neno la Mungu, inaweza fanya kazi kweli pasipo wewe kuwa mwombezi? Anasema aje? Anasema aje? Unakuta bado unaishi kama mtu wa dini. Bado ulitoka ndio kwa dini ndio, lakini bado uko na tabia ya dini. Hata vile unaongea, vile unakuwa na tu hasira hasira ambayo eleweki, bado uko unaishi kama mtu wa dini. Na uko kwenye kanisa ya kiroho. Unatembea kimwili na uko kwenye kanisa ya kiroho. Hauna mzigo ya maombi. Hautaki kuomba. Hautaki kuwa very serious katika maisha yako ya kiroho. Endelea hivyo tu, endelea hivyo dada, endelea hivyo. Mzee, endelea hivyo. Tulia, endelea tu hivyo. Nitakuombea ubarikiwe. Utaacha tu apostle hapa hivi mimi nikipigana war, vita za kiroho. Lakini nataka utarudi after 5 years uone kama utanikuta hapa mahali niko. Sawa? Sawa? Wasienda viwango vingine kama haujaweka Goliath chini. Daudi alikuwa anataka kuwa mfalme. Angeenda kwenye kiti cha kifalme hivi kwa urahisi. Na ndio unaona huyo Mfilisti aliinuka kwa njia yote na kutishia maisha Daudi. Na aliinuka kupitia nguvu za miungu. Ona, fikiria Goliath wa familia yenu mahali pale ni mtu tu hivi hivi. Ni mtu tu hivi hivi, unaweza pigana na yeye na maombi ya kawaida hii, maombi ya kawaida. Haleluya. Tuko pamoja? Unaelewa chenye anasema? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria Goliath wa familia ni mtu mdogo katika ulimwengu wa kiroho? Huyo Goliath ambaye alinyamazisha mababu yako many years ago, 100 years ago. Wewe unainuka ukisema utajenga, utajenga wapi? Wewe ukisema utaoa, utaoa nani? Utaoa wapi? Wapi? Wewe ukisema utakuwa na biashara wapi? Najua kabla mimi nielewe hii injili ya kuhusu madhabahu na mambo ya Goliath haikuwa rahisi. Maana hata mimi nilikuwa nikisema nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Mpaka siku moja wakati nilijaribu kujenga kikaumana, ndio ilibidi nikasirike. Ilibidi nikasirike.
Nikasema, nikaambia mamangu, mama, nataka nikujengee mama, nataka nikujengee uingie kwa nyumba. Nikutoe kwa nyumba ya nyasi. Hapo ndo nilijua kweli, hii mafundisho ya mambo ya madhabahu ni kweli. Na hii mambo ya laana ni kweli. Na hii mambo ya maagano ni kweli. Na hii mambo ya kuleta pia leo ni kweli. So mimi Daudi nilipoanza kutaka kujenga, na si nyumba kubwa, si nyumba kubwa, ile kuinuka kidogo, hata ile kukula peke yake. Kuna watu wengi hapa kukula ni changamoto, eh? Kuliani amekukazia, eh? Anakupangia, anakuwekea kwa mdomo, anatoa ile masaa una enjoy enjoy, imetolewa tayari. Ah, na hii iko wapi? Unataka kuenjoy kanyama hivi kidogo. Ah, ilikuwa ni ya siku moja peke yake kwa mwezi. Hapana,